Hamjambo wanafunzi. Marhaba wanangu, karibuni katika kipindi cha leo. Leo tunaendelea na kipindi cha uakifishaji ambacho tulikianza siku ya Ijumaa. Kwa hivyo karibuni sana katika kipindi cha leo. Naomba tuweze kushiriki kwa ukamilifu katika kujifunza uakifishaji. Siku ya Ijumaa tulianza kwa kuangazia baadhi ya alama za uakifishaji. Nani atatuambia alama ya kwanza? Ndiyo, Fredina.
Nukta kitone au kitone.
Nukta Nukta au kitone, si ndio? Tulisema matumizi ya nukta au kitone ni hutumika kufanya nini katika nukta ama kitone ni matumizi gani? Mtu mmoja atuinulie mkono. Ndio, Aisha. Asante. Huonyesha nukta, huonyesha ufupisho wa maneno. Ni kwa mfano tunapoandika bwana, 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 tunaiashiria kwa kutumia alama gani? Ba na hiyo silabi kuonyesha ufupisho wa maneno, si ndio? Alama gani ingine ya uakifisho ambayo tulijifunza? Alama ingine? Ndio, rafiki yangu.
Nukta pacha.
Nukta pacha, nukta pacha, nukta pacha ina jina jingine, si ndio? Inaitwa nini?
Semicolon.
Semikoloni, si ndio? Inaitwa nini? Nukta pacha ndio koloni, si ndio? Oh, kumbe mnakumbuka eh? Sababu semikoloni inakaa vile, si ndio? Lakini nukta pacha ndio inaitwa koloni, tuna koloni mbili, si ndio? Asante sana. Kwa hivyo mmekumbuka vizuri sana, nimependa vile mmeweza kukumbuka. Basi leo tutaendelea na mahali tulikuwa tumeachia. Mahali pa mwisho tuliachia tulikuwa katika alama gani? Alama ya nukta pacha, si ndio? Tulikuwa tumeshaandika kuhusu nukta pacha, si ndio? Kwa hivyo leo tutaangazia alama hisi. Alama hisi ndio tutaanza nayo. Alama hisi. Alama hisi pia kuna wengine wanaita alama ya mshangao. Pia inaitwa alama ya mshangao. Mshangao. Alama hisi ndio inaitwa pia alama ya mshangao. Na hii alama hisi inaonyeshwa kwa, inaandikwa hivi, alama hisi. Ndio hiyo hapo nitaweka kwa mabano eh? Alama hisi. Alama hisi ndio pia alama ya mshangao. Kabla ya kuanza kuangazia matumizi ya alama hisi katika sentensi, ni nani angependa kutuambia jinsi alama hisi ama alama ya mshangao inatumika? Ndio, Ismail, eh? Oh, anatupatia mfano neno lo, si ndio? Anatuambia neno lo. Kwa hivyo tunaweka alama hisi, si ndio? Kwa hivyo kuonyesha kwamba kuna hali ya labda ya mshangao, si ndio? Kwa hivyo tunatumia alama hii kuonyesha hali ya nini? Hali ya pengine kuonyesha, tunaweza tukatumia hiyo alama kuonyesha hisia mbalimbali. Si lazima hiyo ni mshangao, tunaweza tukaonyesha hisia mbalimbali. Kwa mfano kama ni hisia ya furaha, si ndio? Wanasema hure, si ndio? Kwa hiyo tunatumia hizo alama kuonyesha hisia mbalimbali, labda ni hisia ya furaha, hisia ya huzuni na kadhalika. Kwa hivyo tuandike hapo ya kwamba hutumika kuonyesha hisia mbalimbali. Tumika kuonyesha hisia mbalimbali. Kwa mfano, kutumika kuonyesha hisia mbalimbali kama vile mshangao, kama vile mshangao, kama vile mshangao. Kuonyesha hisia mbalimbali kama vile mshangao, kama vile mshangao. Mshangao, weka koma, furaha, furaha, huzuni na kadhalika. NK kuonyesha furaha. Nimesema mshangao, furaha, huzuni, NK. Nimesema mshangao, furaha, huzuni, NK kumaanisha na kadhalika. Kwa mfano, andika mfano hapo, hewala, hewala, alafu weke alama hisi, si ndio? Tulifaa, ilifaa kuwa na utulivu, ilifaa kuwa na utulivu, utulivu. Hewala ilifaa kuwa na utulivu.
Tumeweka alama hizi pale. Sawa sawa? Kwa hivyo tunatumia hii alama kuonyesha nini tumesema? Kuonyesha nini na nini? Mshangao, kuonyesha hisia mbalimbali kama vile mshangao, furaha, huzuni na hisia zozote zile, si ndio? Kama tuna furaha tunatumia alama hiyo kuonyesha ile hali ambayo tunaipitia. Na matumizi ya pili ya alama hizi hutumika katika kutoa mwigo. Andika kwamba hutumika kutoa mwigo na kutendeka kwa jambo. Kutoa mwigo na kutendeka kwa jambo. Hutumika kutoa mwigo na kutendeka kwa jambo. Kutoa mwigo. Matumizi ya pili, kutoa mwigo na kutendeka kwa jambo. Kwa hivyo tunaiga sauti fulani. Kwa mfano, wale ambao wanapenda kucheka, wanacheka vipi? Kwa mara tatu, si ndio? Kwa hivyo tunatumia hiyo alama kwa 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 kuonyesha mwigo fulani. Sawa sawa. Andika huo mfano, andika huo mfano. Na asante. Tuangalie matumizi ya alama nyingine ambayo itakuwa ni alama ya mtajo. Andika hapo alama mtajo, alama mtajo, alama mtajo. Pia inaitwa alama za kunukuu. Alama mtajo ama alama za kunukuu. Alama mtajo pia zinaitwa alama za kunukuu. Na hizi ni zile ambazo mlizisoma katika shule ya msingi. Mlipokuwa katika shule ya msingi, mlifunzwa kuhusu usemi halisi na usemi wa taarifa, si ndio? Kwa hivyo tutatumia alama hizi kwa mabano, inaandikwa hivi. Hivyo, andika hivyo kwa mabano. Alama hiyo kwanza hutumika kufungia maneno. Kufungia maneno halisi ya msemaji. Hutumika katika kufungia maneno halisi ya msemaji. Maneno halisi ya msemaji. Tumika katika kufungia maneno halisi ya msemaji. Sawa sawa? Wakati tunakuwa na ile usemi halisi na usemi wa taarifa, tunatumia hii alama kufungia maneno halisi ya msemaji. Kwa mfano, unaweza ukaandika hivi, si ndio? Njoo hapa. Njoo hapa. Tunaona tumetumia alama ya kunukuu pale. Njoo hapa. Ndio. Njoo hapa. Mwalimu alifanya nini? Mwalimu alisema. Kwa hivyo hapa tunafunga yale maneno ya msemaji, tunayafungia nje. Nakuta njoo hapa, mwalimu alisema. Natumia alama za kunukuu ama alama za mtajo kuweza kunukuu maneno halisi ya nani? Ya msemaji. Tumia hivyo kwa kufungia maneno ya msemaji. Matumizi ya pili ya alama hiyo ni hutumika kufungia neno la kukopwa. Wakati tunakuwa na maneno ya kukopa, natumia alama za mtajo kufungia maneno ya kukopwa. Maneno ya kukopwa. Lugha ya Kiswahili tunaweza tukakopa maneno ya lugha zingine, kwa mfano hata lugha ya Kiingereza, si ndio? Kwa mfano andika hapo yes, andika hapo yes. Yes, alafu tunaifunga pale. Kwa hivyo unapoandika sentensi yako kwa lugha ya Kiswahili, alafu utake kuonyesha kwamba kuna neno la Kizungu katika ile sentensi, basi utatumia alama za kunukuu ama alama za mtajo kunukuu ile neno ambalo ni la kukopwa. Ili si neno la Kiswahili, si ndio?
Tumia alama kama hii. Sawa sawa? Tuko pamoja? Na mtu ana swali? Haya, tunaendelea vizuri, si ndio? Tuangalie matumizi ya alama nyingine ambayo itakuwa ni alama ya mkwaju, pia inaitwa mshazari. Alama ya mkwaju, acha nikuandikie hapa ndio uweze kuelewa, uweze kuiona. Alama ya mshazari inaitwa pia alama ya mkwaju. Mkwaju. Hii alama inakaa vipi? Inakaa hivi. Wale wazungu wanasema ni stroke, si ndio? Alama ya mshazari ama alama ya mkwaju. Alama ya mkwaju ina matumizi matatu. Matumizi ya kwanza ni kuonyesha maana ya neno au. Kuonyesha maana ya neno au. Kuonyesha maana ya neno au. Kuonyesha, nasema nini kuonyesha? Ndio, kwa hivyo inatumika kuonyesha au kwa ufupi. Inatumika kuonyesha au. Nikisema uma, angalia hapa. Uma, angalia hii sentensi. Nani atatusomea hii sentensi? Ndio Iribai.
Uma au jembe itanifaa.
Kwa nini ameweka uma? Ameweka au? Kwa sababu alama hii inatuonyesha ya kwamba inatumika badala ya neno nini? Au. Kwa hiyo nasema uma au jembe. Kwa hivyo hii alama inatumika kuonyesha nini? Au. Tunaelewana?
Ndio.
Asante. Ya pili, matumizi ya pili, kutenga shilingi, kutenga shilingi na senti. Matumizi ya pili ni kutenga shilingi na senti. Kutenga shilingi na senti. Kwa mfano hii inamaanisha nini? Shilingi 20, andika kwa mfano, kwa mabano andike shilingi 20, 20 na senti, na shilingi 20 na senti, senti ngapi? Senti ngapi? 50. Kwa hiyo 50. Tunatenga shilingi na senti. Tenga shilingi na senti. Na matumizi ya tatu. Nani angependa kujaribu matumizi ya tatu ya alama mkwaju? Ha? Alama matumizi ya tatu. Mnaandika vipi tarehe? Angalia pale. Tarehe imeandikwa vipi? Tarehe inaandikwa leo ni tarehe ngapi? 12 mwezi wa ngapi? Mwaka. Tumetumia hiyo alama kweli? Tumeitumia? Kwa hivyo andika hapo matumizi ya tatu katika kuandikia tarehe. Katika kuandikia tarehe. Na uweke hivyo, mfano ni huo. Katika kuandikia tarehe. Tuangalie matumizi ya mwisho, ni matumizi ya kistari kifupi. Matumizi ya kistari, andika hapo kistari kifupi. Kistari kifupi. Kwa mabano unaweka kistari kifupi vile. Kistari kifupi. Kistari kifupi hicho hapo. Matumizi ya kistari kifupi. Matumizi ya kistari, tunasema ni kistari kifupi. Nani angependa kujaribu kutueleza kama unaweza matumizi, hata kama ni matumizi ya kistari kifupi? Kuna mtu anaweza kuwa na pengine anajua matumizi ya kistari kifupi. Ndio Halima. Asante, tumpigie kofi moja Halima. Kofi nzuri. Asante Halima. Anasema kwamba hutumika katika kuandika tarehe. Tarehe zinaandikwa hivyo, si ndio? Kuna wale wanaandika leo tarehe ngapi? 12 mwezi wa pili mwaka wa 2020 na ngapi? Asante sana Halima. Andika vile Halima amesema. Andika vile Halima amesema. Andika vile Halima amesema katika kuandikia tarehe. Katika kuandikia tarehe, na uantoe huo mfano uko pale. Katika kuandikia tarehe kisha utoe huo mfano.
Haya, mlipokuwa katika darasa la 8, wanafunzi wa kidato cha kwanza, mlipokuwa kidato cha darasa la 8, mliambiwa vipi? Mliambiwa ya kwamba wakati mlikuwa mnaandika insha yoyote ile, wakati ulikuwa unaandika insha, ukiandika neno likifika hapa karibu na mwisho, mlikuwa mnafanya vipi? Mnaweka kistari neno lifanye nini? Kwa hivyo hapo hayo ni matumizi mengine ya kistari kifupi, si ndio? Andika ya kwamba hutumika kuonyesha neno linaloendelea, tumika kuonyesha neno linaloendelea katika mstari unaofuata. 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 Tumemaliza?
Ndio.
Haya, tuna matumizi mengine pia ya kistari kifupi, hasa katika ushairi. Katika ushairi huwa tunaonyesha wakati tunataka kutenga silabi. Tunataka kutenga silabi katika ushairi kuonyesha je, neno fulani katika shairi lina silabi ngapi, ama kujua mizani, si ndio? Kujua mizani. Kwa hivyo jinsi ya kuandika silabi mtakapofika katika kidato, nadhani hata hapa hapa tulisoma hivi majuzi, si ndio? Si ndio? Tulisema silabi ni nini? Tulisema silabi ni nini? Na ningependa kujaribu. Tulisema silabi ni nini? Ni tamko? Pigo moja la tamko, si ndio? Pigo moja. Kwa hivyo tunapoandika silabi, kwa mfano, angalia mfano watawasili. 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 Tukitaka kuonyesha silabi ile hii silabi katika neno watawasili, tunaandika hivi wa, tunaweka kista ta, wa, si, alafu li. Kwa hivyo andika hapo kutenga silabi, kutenga silabi. Matumizi mengine ni kutenga silabi, kutenga silabi, kutenga silabi, alafu utoe huu mfano. Andika neno watawasili alafu uionyeshe kwa njia ya silabi. Mfano ni watawasili alafu uionyeshe kwa njia ya vile silabi jinsi nilivyoelezea. Haya. Matumizi ya mwisho ya kistari ni kutenga neno. Matumizi ya mwisho ya kistari kifupi ni kutenga neno au sentensi na ufafanuzi wake. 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 Mfano, kwa mfano, andika Rose. Rose, alafu tuweke kistari. Yule mwendesha baiskeli hodari. Yule mwendesha baiskeli hodari. Yule Rose, yule mwendesha baiskeli hodari. Alafu weke kistari tena, ameshinda tuzo la kitaifa. Rose, yule mwendesha baiskeli hodari, ameshinda tuzo la kitaifa. Rose, yule mwendesha baiskeli hodari, ameshinda tuzo la kitaifa. Tuko sawa? Kwa hivyo tunaonyesha kwamba hiki kistari kinatuonyesha kwamba kutenga neno na ufafanuzi wake. Rose ni nani? Yule mwendesha baiskeli hodari. Amefanya nini? Kistari tena. Ameshinda tuzo. Wanafunzi wangu wa kidato cha kwanza, leo tumejifunza kuhusu uakifishaji wa kistari kifupi, alama hisi, mshazari ama mkwaju, si ndio? Na pia alama za kunukuu. Tumeanza na alama hisi, si ndio? Kwa hivyo alama hisi, alama za kunukuu, mshazari, Na pia mwisho tukaangazia alama gani? Alama ya kistari kifupi. Kwa muktasari, nani anaweza kunitajia ama kutueleza matumizi hata kama ni mawili ya kistari kifupi? Matumizi hata kama ni mawili ya kistari kifupi. Matumizi ya kistari kifupi. Mtu mmoja ainue mkono juu tupate watu. Ndio Yusuf.
Kutenga silabi.
Kutenga silabi. Tumpigie kofi moja. Asante. Si ndio? Fredina. Samahani? Kwa sauti, kwa sauti.
Hutumika kuandika tarehe.
Asante, hutumika katika kuandika tarehe. Asante sana, tumpigie kofi moja. Tuna alama hisi. Alama hisi ama alama mshangao, si ndio? Nani anaweza kutuambia matumizi ya alama mshangao? Matumizi ya alama mshangao ama alama hisi? Hatuna wanafunzi wengine? Ndio Halima, kwa sauti. Nataka tujue kwa sauti.
Hutumika kuonyesha hisi mbalimbali.
Hutumika
Kuonyesha hisi mbalimbali.
hisia. Hutumika kuonyesha hisia mbali mbali. Tupigie kofi moja. Asante, hutumika kuonyesha hisia mbalimbali. Na matumizi gani mengine? Matumizi ya mkwaju, matumizi ya mkwaju. Matumizi ya mkwaju. Matumizi ya mkwaju. Golicha, kwa sauti.
Kufungia maneno halisi ya msemaji.
Matumizi gani hayo? Ni matumizi mshazari, tuko kwa mshazari, sio alama za kunukuu, lakini ya majaribu, si ndio? Asante sana Golicha. Ndio Sheikh.
Kutumia mwiko.
Sauti?
Hutumika kuita mwiko.
Ako sawa kweli?
Hutumika kutoa mwiko kutendeka.
Ehe, kutoa mwigo, si ndio? Kutoa mwigo kwa mfano alianguka mchangani pu, si ndio? Alianguka mchangani pu, si ndio?
Alicheka kwa.
Alicheka kwa na kadhalika, si ndio? So asanteni sana, nimefurahia vile mmeshiriki nami katika kipindi hiki cha leo. Asanteni sana na tutaendelea kujifunza Kiswahili siku ya kesho, si ndio? Na tulisema kwamba tuipende lugha ya Kiswahili. Tuipende lugha ya Kiswahili kwa kuzungumza Kiswahili sanifu. Sawa sawa. Asanteni sana na muwe na wakati mwema. Tutaonana tena hapo kesho. Sawa sawa.